Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa ambapo tumekutanika kwa pamoja na Mungu ameendelea kutusaidia na kutubariki. Wiki hii nimeendelea kuwa na vijana wale wale. Hapa ninaye kaka Boniface na nimekuwa tena na ndugu yangu hapa Brian. Kwa pamoja tumeendelea kubarikiwa na natumai na wewe unabarikiwa kama sisi ambavyo tumeendelea kubarikiwa katika lesoni ya wiki hii. Kwa kweli ni lesoni ilikuwa ni tamu sana. Nadhani hata nyinyi mmeona jinsi gani ambavyo imekuwa ni tamu sana, na ni lesoni ambayo ilikuwa na kichwa kinachosema masomo ya wakati uliopita. Masomo ya wakati uliopita ina maana ni sana mtu aseme mafundisho ya nyakati zilizopita. Kwa nini wameita mafundisho ya nyakati zilizopita? Ndiyo hayo ambayo leo yanabeba msingi wa imani yetu. Maana tusingekuwa na chochote cha kujivunia leo kama tusingekuwa na msingi wa maandishi ya awali ambayo yameandikwa huko. Kwa hiyo ilikuwa ni somo la pekee sana ambalo ilikuwa ni somo la 10, na hii inaashiria kwamba tumekaribia kumaliza lesoni. Ina maana tumebakiza lesoni chache tu tufike Sabato ya 13 ambapo lesoni yetu itakuwa imeisha. Kabla tujaenda mbali zaidi katika lesoni hii, hebu tupate kuomba. Karibu kwako.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Tunapohitimisha lesoni wiki hii, tunakushukuru, na hata tunapoanza mjadala huu, naalika Roho wako Mungu akawe pamoja nasi, lakini pia akawe mwalimu wetu, kwani ndivyo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana. Naendelea kukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi kipendwa. Tumeendelea kuwa na mjadala mzuri sana, tunabarikiwa na wewe, tunajisikia vizuri hasa pale tunapokuwa tunapokea feedback kutoka kwenu, ikituonyesha jinsi gani ambavyo mmekuwa mkitufuatilia, jinsi ambavyo mnajifunza pamoja na sisi. Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukutumia popote pale ulipo katika kipindi hiki kizuri. Masomo ya wakati uliopita, fungu la ukariri lilitoka katika kitabu cha Zaburi 78 fungu la 3 na la 4. Na kutia tu moyo ndugu mtazamaji, jizoeze kukariri haya mafungu kama ambavyo nasema ni fungu la ukariri. Na Zaburi 78:3-4 lilisema mambo tuliyosikia na kuyafahamu, waliyasikia na kuyafahamu kutoka wapi? Na maana lazima kuna taarifa zimetoka nyuma. Hauwezi ukasema kwamba nimesikia jambo kama hakuna taarifa ambayo imetoka nyuma. Kwa hiyo mambo ambayo waliyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia, ina maana kulikuwa kuna kizazi huko nyuma ambacho kilirithisha haya mafundisho kwa kizazi kingine. Hayo hatutawaficha wana wao huku tukiwaambia kizazi kingine. Ina maana utaona ni mdako kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kwamba mafundisho ambayo wazazi waliyafundisha waliyasikia huku nyuma, na wenyewe wanakuja kuambia watoto wao, na watoto wao wanakuja kuambia watoto wengine ambao ni vizazi vingine. Kwa hiyo utaona kwamba mafundisho ambayo tumejifunza katika wiki hii yanaonyesha kwamba ni urithi ambao kanisa tumepewa kuweza kuhakikisha tunapeleka injili kwa watoto wetu. Unajua injili inaanzia nyumbani. Kuna watu wengine wanaweza kufikiri injili inaanzia kuwatafuta watu wa nje, lakini injili, ndugu mtazamaji, inaanzia hapo kwako. Inaanza wewe na watoto wako, inaanza wewe na majirani zako na ndugu zako wa karibu kabla haijaenda mbali. Fungu linaendelea, nasema wakaliambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Kwa hiyo utagundua kwamba lesoni ya wiki hii imejaribu kujikita katika mafundisho, yale mafundisho ambayo waliyapokea babu zetu, babu zetu wakapeleka kwa baba zetu, baba zetu wakapeleka katika vizazi vingine. Na ndio maana ukiangalia mafundisho haya hayajapoteza maana kubwa katika mpangilio wake. Kadri yanavyorithishwa ndivyo Mungu anaendelea kuyasimamia, hajaweza kupoteza ubora wake. Kwa hiyo tumekuwa na lesoni ya pekee sana ambayo siku ya Jumapili tuliweza kuangalia uaminifu wa Mungu usiozuiliwa. Na katika somo la Jumapili tuliona jinsi gani pamoja na uasi mkubwa wa wana wa Israeli, kuna wakati wanavunja maagano na Mungu, wanamkasirisha Mungu, yaani kama wanamchukiza, lakini Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Najua ni angekuwa mtu mwingine hata angeweza kuzima jua, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Nini ambacho tulipata katika lesoni hii? Niwakaribishe. Nini ambacho tulikipata kwa ufupi ili tuweze kujifunza, kuwakumbusha ndugu watazamaji nini ambacho tumetembea nacho wiki hii.
Asante sana mwalimu. Ni somo zuri sana.
Kwa maisha yetu ya kizazi hiki ambacho ulimwengu inaonekana vizazi vinavyokuja vinalaumiwa na vizazi vilivyopita. Kila kizazi kinaonekana ni bora kuliko kilichopita. Yaani kizazi kinaona kwamba yaani nyinyi mbona sisi, yaani sisi hivi. Kunakuwa na utofauti mkubwa, lakini tunaona tofauti ya watu wa Mungu. Kizazi kilichopita kinawapasishia, kinawapa pasi kizazi kilichopo. Kizazi kilichopo nacho hatutawaficha wana wetu, tunawasimulia sifa za Mungu. Na kitu ambacho cha msingi nilichokifunza, kwa nini Mungu anataka huu mtiririko, hataki vizazi vinavyokuja virudie makosa wakati uliopita. Na tunapokuwa tunamwamini Mungu, tukikumbuka matendo yake aliyofanya wakati uliopita, hatutaogopa juu ya wakati ujao, kwa sababu tumeshafahamu yale aliyowatendea baba zetu, babu zetu, na tuna hakika wema wake katika maisha yetu. Kwa hiyo tunakuwa na ujasiri tunapokuwa mikononi mwa Mungu.
Asante sana. Kwa kweli ni masomo ambayo tumeweza kuona ukuu wa Mungu jinsi ambavyo umekuwa mkubwa. Unajua sisi kama wanadamu mara nyingi tumekuwa tukihesabu makosa, lakini somo la wiki hii limeonyesha jinsi gani ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwa kutunza ahadi zake na kusimamia pamoja na mambo makubwa ambayo wana wa Israeli walikuwa wakimkosea. Nini ambacho na umekipata katika somo la wiki hii?
Na mwenyekiti, yani kuna mambo mengi ambayo kwa kiukweli yamenifurahisha katika somo la wiki hii. Tunapoiangalia kichwa cha somo inasema masomo ya wakati uliopita. Nikajaribu kukumbuka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6. Inapomwasa mzazi wa mtoto wa Kiisraeli kwamba amfundishe mwanaye katika njia za Bwana, amfundishe mafundisho ya Bwana pale amkapo asubuhi, aondokapo, atembeapo njiani. Sasa nikajaribu kuleta sura ile ya 6, alafu najaribu kuelewa kitabu cha Zaburi, tukikumbuka kama ni kitabu cha sifa ambacho kilikuwa kitabu ambacho kilitumika hekaluni mara nyingi kwa ajili ya ibada. Ninapoiangalia somo la wiki hii, najaribu kutafakari jinsi ambavyo taifa la Israeli lilikuwa linapitisha taarifa kwamba unakumbuka, yani nachukulia taifa kama familia ya Israeli wamekaa sasa jioni wanawaka moto hapo, ambapo baba wa familia anakaa anaanza kuwasimulia, akijaribu kuwapa masomo mbalimbali ya visa ambavyo vilitokea huko nyuma, akijaribu kuonyesha familia yao uaminifu wa Mungu. Ukija kuangalia somo la Jumapili, Jumatatu ilikuwa nasema kukumbuka historia na sifa ya Bwana. Nikajikita sana kwenye Zaburi ya 105. Lakini ukisoma Zaburi ya 105 imekaa kwa namna ya sifa, kuelezea sifa na ukuu. Nikajaribu kuongelea baadhi ya wazee wa imani ambao walikuwepo, kimzungumzia Ibrahim, nikamzungumzia Yusufu na wazee wengine wa imani, nikajaribu kuonyesha namna walivyokuwa na subira, namna walivyokuwa wavumilivu na walivyofanya maagano vizuri na Mungu.
Na walivyofanya pia maagano na Mungu.
Naam, tukaangalia masomo ambayo yalikuwa ni kwa baraka wa pekee. Tukaja somo la Jumanne ambayo tulikuwa tunaangalia kukumbuka historia na toba. Tukaangalia Zaburi 106. Najaribu kuangalia familia hii ya Kiisraeli ambayo imekaa na huenda wako katika nchi ya ugeni wanapolia na kulalamika, lakini baba yao anajaribu kuwakumbusha kwamba yupo Mungu ambaye tulimtegemea katika zama hizo. Anajaribu kuwapitisha familia yao katika historia hii ambapo anajaribu kuambia kwamba yupo Mungu ambaye alituvusha katika bahari ya Shamu. Yupo Mungu ambaye tulipokuwa tumekamatwa kule Misri, kuna miujiza 10 ambayo alitenda ili kuweza kutuokoa. Haya masomo yote yanakuwa na umakini. Watoto wale wanapochukua yale masomo wanapata tumaini. Na angalia mtu ambaye amekata tamaa na yuko katika nchi ya ugeni, anapofikiria na kutafakari haya masomo, anaamini kwamba hata huyu Mungu ambaye aliwasamehe baba zetu pamoja na kwamba walikuwa waasi, na sisi huenda akatusamehe.
Yeah.
Kiukweli somo la wiki hii limenibariki sana.
Kwa kuzingatia yale makosa ambayo waliyafanya jangwani, lakini bado Mungu anawafikisha nchi ya ahadi. Alafu wakati huo unakuta labda ni Mwisraeli yuko Babeli akikumbuka makosa ya watu wa Mungu waliowafanya jangwani, lakini Mungu bado aliwafikisha na akawaambia, nyinyi siwafikishi katika nchi ya ahadi kwa sababu ya nyinyi mlivyo, lakini kwa sababu ya agano ambalo niliagana na baba zenu, kwamba hata katika uasi mkuu wa Israeli walipomrudia Mungu wakatubu, bado Mungu anawasamehe vizazi vinavyopita. Hii inatupa hakikisho na katika vizazi vyetu kwamba hata sisi tunapomkosea Mungu kuna msamaha kwake, kwamba bado Mungu hatuachi. Kuna wakati fulani unapokata tamaa, unapokuwa umetenda dhambi, Mungu anajaribu kusukuma mbali zaidi na Mungu akisema, yaani wewe hakuna tumaini kwako. Lakini tunapokumbuka vizazi vilivyopita Mungu alivyowasamehe uovu wao, tunapata tumaini ya kwamba Mungu anaweza akatusamehe na sisi leo katika vizazi vyetu.
Ni kweli kabisa. Unajua Mungu ameendelea kuwa Mungu mwema sana. Kuna wakati tumeona katika somo wiki hii, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwalaumu sana wana wa Israeli, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Na wenyewe kuna mambo mabaya ambayo wametenda kwa Mungu, lakini Mungu ameendelea kuwa mwema. Na katika somo la wiki hii, pamoja na yote ambayo tumeona Mungu aliyafanya, lakini walipomsogelea aliweza kuwasamehe. Lakini mbele tukaendelea mbele siku ya Jumatano tukaona jinsi gani ambavyo aliwafanya kama mzabibu. Na utakumbuka vizuri huu mzabibu aliupeleka Misri. Lengo la kuupeleka Misri, kuna wakati walimkasirisha na kumuudhi Mungu. Mungu kuna wakati ambapo walikuwa wakimkosea, anaamua kuadhibu, anaamua kuwapeleka Misri. Misri anawafundisha katika hali fulani, lakini pale ambapo wanapokaa wanajifunza, wanamkumbuka Mungu, Mungu anaamua kuwatoa, anaenda kuwapanda tena katika nchi nyingine ya Kanaani. Na bahati nzuri katika ile nchi ya Kanaani anaamua kuondolea miiba. Alihitaji ule mmea mzabibu uweze kustawi vizuri. Lakini piga picha, mimi na wewe ndugu mtazamaji, wewe ni mzabibu katika maeneo yako, iwe ni ofisi, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, majirani wanaonaje mzabibu? Je, ni mzabibu mwitu au ni mzabibu ambao una matunda? Kwa hiyo ni somo ambalo lilikuwa la pekee sana ambalo tulijifunza tukaona Mungu jinsi gani ambavyo anaweza kufanya kazi na watu wake, na sio kwamba sisi ni wengi kuliko wao ambao walijui nuru, lakini sisi ni wachache, akaamua kutuchukua si wachache kwa ajili ya wokovu wao wengi. Nini ambacho kingine ambacho umekipata labda katika somo hili tunapoelekea mwisho mwisho ya kuweza kupitia hata maswali hata moja au mawili katika hii siku ya kuhitimisha somo hili?
Asante. Napata nukuu nzuri hapa katika siku ya Ijumaa, paragrafu ya 2 na 3 hapo. Naomba nisomee hapo paragrafu ya 2 na 3.
Paragrafu ya pili inasema, Zaburi inawatia moyo watoto wa Mungu katika nyakati zote kumtumaini Bwana na kudumu kuwa waaminifu kwake. Hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa tunaposahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita.
Ndiyo, paragrafu ya 3.
Ili watu wa Mungu wasonge mbele bila woga, wanahitaji kujua ukweli wa historia yao. Ellen G. White anashauri waumini kusoma Zaburi 105 na Zaburi 106 angalau mara moja kila juma.
Wow. Yani angalau yani inakuwa kama vile ni uongozi, yani inakuwa kama ni kiongozi katika maisha yetu. Angalau mara moja kwa juma wewe umepitia Zaburi 105, 106. Utaziona hizi Zaburi mbili. Kuna Zaburi moja unaweza kumuona Mungu katika sura nyingine, lakini Zaburi nyingine unamuona Mungu katika kama ni Mungu ambaye anajali mahitaji ya watu wake.
Ndio.
Kwa kweli
Labda kabla hujaenda mbali zaidi, utaona pia katika Matendo 7 ni kana kwamba Stefano kabla ya kufa anachowasimulia hawa watu ambao wanataka kumuua ni Zaburi 105 na 106. Anaanza toka uumbaji, anakuja Ibrahimu anavyoitwa, anakuja mpaka kwa kina Yusufu, anakuja, yani unaona amepangilia mtiririko kama ambao uko kwenye hii Zaburi wa matendo makubwa ya Mungu. Sio tu huyo, wakati ule sana Paulo huko pale pembeni akiwa Sauli anawashikia wale mavazi. Unakuja kukuta yeye mwenyewe kwenye Waebrania 11 tena anaanza ile somo la imani. Somo la imani anarudi kwenye historia ile ile ya Mungu ya zamani, ya matendo makubwa Mungu aliyofanya. Utaona anataja kama wakina Abili, wakina kwanza anaanza na uumbaji, jambo kubwa ambalo tulisema. Anakuja wazee hawa anawataja wakina Ibrahimu, wakina Enoko, wakina Abili. Anakuja Misri tena anataja pale, anamtaja Musa, anakuja kutaja kuvuka bahari ya Shamu, anakuja kutaja kuanguka kwa ngome ya Yeriko. Unaona ni mtiririko wa matukio yanayoonyesha ukuu wa Mungu kama anavyoelezewa katika hii Zaburi. Na kuna uhusiano gani na imani? Imani yetu inakuzwa tunapotazama matendo makuu ya Mungu aliyofanya wakati wa nyuma, na tunatambua jinsi uaminifu wa Mungu ulivyo katika maisha yetu.
Asante. Na utaona vizuri kwamba katika Zaburi 105 ndipo utaona pia kuna maagano, jinsi alivyofanya maagano na Ibrahimu, akafanya maagano na Yakobo, akafanya maagano na Isaka, na ukaona jinsi gani ambavyo Mungu alisimama katika maagano yake licha ya kwamba wanadamu waliweza kumkosea. Kwa kweli ni lesoni ya pekee sana ambayo imeendelea kutubariki. Naona kama una dukuduku au tuende kwenye swali.
Labda niongezee jambo hapo. Tunapoangalia masomo ya wakati uliopita, nimejaribu kutafuta namna ya kuweka hii Kwa ujumla wake na ubora wake. Tunapozungumzia masomo ya wakati uliopita, kuna mambo mengi ambayo hii wiki imejaribu kutuangalia. Tunaangalia masomo ya wakati uliopita kwa namna gani? Kitu cha kwanza tutajaribu kugundua kwamba uaminifu wa Mungu. Yaani masomo ya wakati uliopita yanatupa uwezo wa kumwamini Mungu hata wakati ujao, kwamba ni Mungu ambaye tunaweza tukamwamini lakini pia tukamtegemea. Kitu cha pili ambapo nimekuja kuangalia katika somo la wiki hii, tunapoangalia masomo ya wakati uliopita, tutakuja kugundua kwamba itatustahili kumrudishia Mungu sifa na utukufu kutokana na yale ambayo amezidi kututendea. Lakini zaidi sana tunapoangalia pia masomo ya wakati uliopita, utakuja kugundua kwamba yanatupa tumaini wakati tunapoanguka dhambini. Tunapata nafasi ya kuwa na uwezo wa kupiga magoti na kumwomba Mungu kwa ajili ya msamaha pale ambapo tunamkosea. Mbali zaidi nikaangalia pia tunapoangalia masomo ya wakati uliopita, sisi tunajiangalia katika mtazamo wa kwamba tuna nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupa. Sisi ni watu wa pekee. Ukiangalia kile kitabu cha Petro inaitwa ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu.
Uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu.
Yaani namna ambayo Mungu anaweza kutuzungumzia. Lakini cha ziada zaidi tunapoangalia pia masomo ya wakati uliopita, tunagundua mamlaka ya Mungu na anavyotawala katika historia ya maisha yetu na katika ulimwengu huu tunaoishi.
Ya, labda mimi pia niongezee kitu kimoja kwamba kitu kikubwa ambacho mimi pia nakipata tunapotazama matukio ya wakati uliopita ni Mungu anatuasa tusirudie makosa yao yale. Maana kuna mahali anasisitiza wakanikasirisha, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Yaani ni kwamba msisitizo upo pia kutokurudia makosa ya vizazi vilivyopita.
Kwa nini tuendelee kubaki tunalandalanda katika makosa wakati vizazi vishafanya makosa na Mungu akawasamehe na matokeo yake tumeona ilivyokuwa makubwa.
Na tumeona matokeo yake pia. Ya.
Sasa hebu tuende katika maswali machache tu ambayo tutajadili pamoja. Labda niwakaribishe ndugu watazamaji na wasikilizaji, tunataka tujadili kwa pamoja maswali haya. Yanaweza yakatusaidia. Swali katika siku ya Ijumaa, swali namba 1 anasema, kuna baraka gani za kukumbuka uongozi aminifu wa Mungu wa watu wake katika historia? Ngoja niliunganishe nilimalize lote ili tuweze kulichangia tu. Na ni nini matokeo ya kusahau au kupuuza masomo ya wakati uliopita? Tunawezaje kutumia kanuni ile ile kwetu kama kanisa lililoitwa kufanya jambo lile lile ambalo Israeli ya kale waliitwa kufanya? Kuna baraka gani? Naona tumepata ya maswali. Nini ambayo tunawezaje kuyajibu maswali haya? Ziko baraka gani ambazo tunaweza kukumbana nazo wakati tunapojua habari za uongozi wa Mungu, tunapopuuzia labda masomo ya wakati uliopita katika vizazi vyetu ambavyo vina tunakumbuka unapokuwa na watoto, watoto unawaandaa kwa ajili ya kuwa viongozi, na uongozi unaanzia mapema. Sasa zipo athari gani kulingana na haya maswali ambayo mwandishi ameuliza?
Ya, asante sana. Nadhani ni kama tumelijibu. Bwana Brian ameeleza faida nyingi sana za kukumbuka mambo ya Mungu katika historia. Nadhani hapa anaeleza vizuri katika Zaburi ya 106 mstari wa 13. Anasema wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingojea shauri lake, bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani. Mwandishi wa Zaburi anaeleza tendo lililofanya mpaka Waisraeli wakamwasi Mungu jangwani ni kuyasahau matendo yake haraka. Kwamba tunapoyasahau matendo ya Mungu, uaminifu wake wote, upendo wake, vile ambavyo amekuwa mwema katika safari ya maisha yetu yote na katika safari ya maisha ya wazazi wetu wa zamani, tunaweza tukajikuta tunaingia katika jaribu la kutokumwamini Mungu, na hivyo tunaanguka katika dhambi.
Asante sana. Na kadri tunavyozidi kusahau masomo ya wakati uliopita, yanatunyima ujasiri wa kumsogelea Mungu. Ina maana hauwezi ukamjua Mungu kama haujamjua katika historia. Lazima ujifunze ili ujue anafanyaje kazi. Ina maana usipojifunza, usiporuhusu moyo wako kuweza kujifunza, ni ngumu sana kuweza kumkaribia Mungu. Na hii inatusaidia sisi kwamba na vizazi vyetu kwamba makosa ambayo yalifanyika kama niliposema hapo awali, yaliyofanyika huko nyuma yanapaswa kuepukwa katika kipindi chetu. Hatupasi kuendelea kutangatanga katika makosa. Makosa yao yaliwachelewesha kufika katika nchi ya ahadi. Na sisi makosa yetu ndio yanatuchelewesha katika mafanikio ya kiroho. Kuna chochote au tuende katika swali la mwisho? Nataka tujifunze katika swali la tatu. Tunawezaje kufanyaje somo la historia ya watu wa Mungu kuwa maarufu zaidi katika ibada zetu binafsi na jumuiya? Yaani haya mafundisho ambayo tunajifunza tunayawezaje Ni njia gani ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kuifanya yani yawe na mvuto katika jumuiya zetu au katika ibada zetu? Unajua kuna wakati mwingine ibada zetu zinaonekana kama vile watu hawapendezi nazo. Sasa tunaweza tukazifanya ili ziweze kuwa na umaarufu au mvuto ili watu waweze kuzipenda na kujisikia huru wakiwa kanisani. Lakini tumalizie kipengele cha pili kinasema, na tunawezaje kukusudia zaidi kuambia watoto wetu kuhusu historia ya hivi karibuni zaidi ya watu wa Mungu?
Naam, nadhani hapa tunapoangalia kwamba historia ya watu wa Mungu, naweza nikasema tusilete Biblia kwa namna ambayo ni kama nadharia fulani ambazo zipo. Tunavisoma tu kama kisa. Hebu tuwe wabunifu katika kuleta. Kwa mfano, swali la mwisho limejaribu kuzungumzia watoto. Naam, tunapozungumzia watoto ni watu ambao wanapenda kujifunza kwa kuona. Labda tuchukulie mfano wanaojifunza somo la safina ya Nuhu. Tunaweza tukatengeneza mfano wa safina pale, tukajaribu kuwaonyesha jinsi ilivyokuwa. Wanapojifunza hii historia tangia wakiwa wachanga na kuona ule ubunifu ambao umetumika, itawasaidia kupenda vile visa katika Biblia. Tunapoongezea ubunifu, lakini pia sasa hebu tuishi Ukristo. Unajua changamoto mojawapo ni kwamba mara nyingi tunapoangalia hizi historia hatuzipati namna ya kuziishi sisi wenyewe. Mara nyingi maisha yetu ya Ukristo tunakuwa na nadharia zetu ambazo tunaziishi, lakini hii misingi ya Biblia ambayo tunakuja kuiangalia mara nyingi hatuishi. Tutakapoiishi, tutakapo pia kuwa tunazungumza mara kwa mara, tutakapozitumia kama visa vya mfano. Unajua mara nyingi tunatafuta visa nje na Biblia, wakati ukweli kwamba Biblia imejaa visa vingi vizuri. Tutakapovitumia hivyo na kuongeza ubunifu, nadhani itakuwa baraka wa pekee, lakini pia hata watu watavutiwa.
Asante sana. Kwa kweli imekuwa ni masomo ya pekee sana wiki hii, masomo ambayo yameendelea kutubariki. Ukiangalia kiuhalisia, hatutaweza kuepuka historia. Ndio maana ukienda hata katika mashule wanafunzi wanafundisha historia, ni historia za nchi zao, historia za viongozi, jinsi ambavyo hata ukiangalia wanakuambia Tanganyika ilivyokuwa koloni la nchi nyingine hadi ikaja ikaitwa Tanzania. Kwa hiyo zote hizo ni historia ambazo Zinajengea uzalendo.
Ili kuwajengea uzalendo.
Kwa hiyo ni mambo ambayo historia ni kitu kizuri sana. Japo tu historia ya duniani kidogo wameichakachua kidogo, lakini historia ya Biblia ni historia ambayo imejengeka kumjengea mtoto uwezo wa kuweza kumthamini na kujenga mahusiano mazuri na Muumba wake. Kwa kweli endelea kubaki katika somo hili, endelea kujifunza, uwe na mjadala mzuri katika darasa lako.
Naam.
Endelea kujipanga vizuri, na ikiwezekana andaa maswali ambayo yatakusaidia katika darasa lako katika kipindi cha shule ya Sabato ambacho kitawasaidia kuweza kuwajenga wote memba wale darasa katika kikosi chako. Usipange kukosa kikosi chako siku ya Sabato ambayo tayari tumeshaanza masaa matakatifu ya Sabato. Ina maana jipange vizuri ili uwe sehemu ya mjadala mzuri. Lakini somo halijatutaka tu tuwe na mjadala mzuri, ila imetutaka tuweze kuwa mfano, tuishi kama ambavyo Biblia inatutaka. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kushukuru kwa jinsi ambavyo umejitoa kuendelea kujumuika pamoja nasi. Tumekuwa na somo zuri na imekuwa baraka kwangu na nadhani kwenu imekuwa baraka, na hata wewe unayetufuatilia, naamini somo limekuwa la baraka kubwa, na unaweza ukatumia muda wako kuweza kuwafundisha na wengine jinsi gani ambavyo somo limekuwa baraka kwako. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuomba. Ndugu Brian, karibu.
Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya mjadala huu. Umekuwa mbaraka wa pekee kwetu sote na hata kwa mpenzi mtazamaji. Kristo, yapo mengi ambayo tumeweza kujifunza katika somo la wiki hii. Tunapoendelea na ibada hii katika siku hii ya Sabato, tuamshe tena kwa ajili ya ibada ya asubuhi, ili Kristo tukapate kukusanyika kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Kwa pamoja nasi, tuongoze hata kwa kipindi kijacho, ukae pamoja nasi sote, kwani tunaomba kwa jina lako takatifu. Amen.
Amen. Nakutakia Sabato njema hadi tutakapoonana tena katika kipindi kingine cha saa 2 katika masaa ya kesho.